Ndiyo, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana utendaji kazi wa rais wa awamu ya tano, na kwa maoni yangu tumepata rais ambaye tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu maamuzi yake na matendo yake na ubunifu wake ni vimeleta faraja mpya katika jamii yetu. Watu wengi wanasema hivyo. Katika makala zangu nilizoziandika nilikuwa nina nukuu maneno ya watu wa nje ya nchi wanavyoona utendaji wake, wanavyotuonea wivu sisi wa Tanzania kwamba tuna rais wa namna hiyo. Amebuni mambo ambayo yalikuwa hayatendeki siku za nyuma. Ameongeza makubwa ni kwamba ameongeza ukusanyaji wa kodi kutoka kwenye mabilioni yaliyokuwa yanakusanywa kabla yeye hajaingia madarakani. Sasa tunakusanya matrilioni ya fedha za Kitanzania. Hilo ni jambo jipya, limetekeleza upande huo umetekeleza azma ya Mwalimu Nyerere ya kujitegemea. Maanake kujitegemea ni kwamba mnategemea uwezo wenu wa ndani kifedha wa kulipia miradi ya maendeleo. Hatua hiyo tumeifikia kwa kiwango kikubwa sana. Amepambana na wapiga dili wala rushwa na wengine. Kwa namna nyingine vile vile anatekeleza azma ya Mwalimu Nyerere ya kupambana na rushwa. Kwa sababu ya uwezo wa kukusanya pesa za kutosha za ndani imemwezesha kutekeleza miradi ambayo siku za nyuma ilitushinda. Ameweza kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Ameweza kutekeleza miradi iliyokuwa karibu sana na moyo wa Mwalimu Nyerere kwa mfano wa Stiegler's Gorge, kutengeneza mtambo wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge. Aliubuni na kuutamani Mwalimu Nyerere, lakini haikufanikiwa kwa mazingira yaliyokuwepo wakati ule, yalikuwa nje ya uwezo wake. Lakini rais wa sasa ameweza. Kutokana na uwezo mkubwa wa pesa za ndani alizoweza kuzikusanya, ameweza kuleta maendeleo katika usafiri wa ardhini, wa majini na wa angani. Isingekuwa yeye, Dreamliner za angani tungezipata wapi? Lakini si angani tu, Dreamliner ya ardhini inaitwa treni ya umeme, tungeipata wapi? Kuna Dreamliner ya majini, meli kubwa linakwenda Bukoba kutoka Mwanza katika muda mfupi tu. Yote hayo yametokana na ubunifu wake na uwezo wake wa kusimamia upatikanaji wa mapato ya ndani ili tuwe katika kutekeleza miradi ya maendeleo.
Nimetumikia sana serikali tangu awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hata ya nne. Tofauti ni kubwa sana. Mambo ambayo tulikuwa tunayatamani yalikuwepo, sasa yanaonekana dhahiri, yanatokea. Kwa hiyo kwangu mimi ninapata furaha kubwa sana, tena sana sana. Huko nyuma tulikuwa tunasema mambo mengi sana, tunatamani vitu vingi sana, lakini pengine na utendaji haukuwa sana ule ambao unafuatilia mambo. Mambo mengi yalikuwa yanajiendea tu mpaka watu wakadhani kuvunja sheria ni sehemu ya maisha, kutokulipa kodi ni sehemu ya kuwa mtu mjanja. Sasa hivi mambo hayo hayapo tena. Hakuna ujanja kukwepa kodi, hakuna ujanja katika kuibia serikali, hakuna ujanja wowote. Wala mtu ambaye zamani alikuwa anatengeneza pesa ambayo si yake, watu walikuwa wanamhusudu, lakini leo watu wanamuita kwa jina safi tu, fisadi, basi watu wanaelewa. Mimi inanipa furaha sana.
Uhusiano wa bunge na serikali ni mzuri na ni mzuri sana kwa kipindi chote cha miaka 3 ya bunge la 11 ambalo mimi nimekuwa spika, na tumefanya kazi kwa karibu sana na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tumefanya kazi kwa karibu sana na vizuri sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye kikatiba ndiyo sehemu ya pili ya bunge letu, kwa maana ya kwamba hata kama tukitunga sheria bila Mheshimiwa Rais kwenda kuisaini na kuikamilisha, kwa maana hiyo haiwezi kuwa ni sheria inayofanya kazi. Wajibu ule wa wabunge wa uwakilishi wa wananchi umefanyiwa kazi vizuri. Wajibu wa bunge wa usimamizi kwa serikali, kazi imefanywa vizuri kupitia kamati mbalimbali za bunge na hasa kamati za mahesabu ya serikali za mitaa na serikali kuu, PAC na LAC. Lakini pia kila tulipomshauri jambo Mheshimiwa Rais kupitia kamati zetu mbalimbali, kwa mfano katikati hapa tuliunda kamati ambayo ilikuwa inafuatilia masuala yanayohusu uchimbaji, usimamizi na udhibiti wa madini ya Tanzanite na madini ya almasi. Tulipopeleka ripoti zetu serikalini na baadaye mimi mwenyewe nikaenda Ikulu na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzikabidhisha, Mheshimiwa Rais alichukua hatua pale pale. Wanaohusika walichukuliwa hatua ambao tumeona kwamba kuna mapungufu yalitokea, lakini kubwa zaidi wale ambao tunakumbuka kule Mererani hivi sasa hivi ukuta umejengwa, jambo ambalo linaonyesha jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anaheshimu na kusikiliza maamuzi, ushauri anaopata toka bungeni.
Serikali ni sehemu ya mihimili mitatu, na nchi yoyote tunapoingia kwenye uchaguzi ni kwamba tuko kwenye process ya kuhakikisha ya kwamba tunakamilisha utendaji kazi wa taasisi ambayo inaongoza serikali. Na utendaji wa bunge una uhusiano wa karibu sana na serikali, kwa sababu bunge ni muhimili ambao kazi yake ni kutunga sheria, ni kuishauri serikali na kusimamia serikali. Na serikali ikiwa iko imara, na kazi ya bunge inakuwa rahisi, na bunge nalo likiwa imara, kazi ya serikali inakuwa rahisi. Na ukija ukaweka muhimili wa tatu nao ukiwa imara, basi kazi zinaenda vizuri. Kwa sababu serikali inaweza kuwa imara, lakini kama una muhimili mmoja kama vile bunge, watu waliomo si watu makini, si watu wanaoangalia maslahi ya taifa, serikali hiyo itapata kazi kabisa kuhakikisha kwamba nchi inakwenda. Lakini hivyo hivyo hata mahakama ikiwa haina msimamo, haina mwelekeo, inaleta tabu kubwa sana kwa serikali. Kwa mfano katika serikali ya awamu ya tano, swala kubwa ni la kurudisha nidhamu. Na tumeona nidhamu inarudi, kumbe watu walikuwa wanajidekeza dekeza tu, lakini nidhamu inaweza kurudi na inarudi. Lakini kama bunge likiwa haliwezi kusimamia kwa kutumia madaraka walionayo, inawapa tabu sana watendaji. Kwa hiyo mimi naona muhimili, tuseme serikali ya awamu ya tano inahitaji vitu vyote hivyo viende vizuri, mahakama na bunge vyote viende vizuri. Lakini kwenda vizuri pia ni aina ya watu waliomo katika mihimili hiyo. Katika mahakama tukiwa na wala rushwa, haki haitatendeka. Kwa hiyo serikali inaweza kujitahidi, lakini kama majaji na wanaofanya kazi mahakamani sio imara, kwa kweli kazi inakuwa mara mbili. Na kwa upande wa bunge pia, bunge isipozingatia kazi zake, majukumu yake na kusaidia kusimamia serikali, bado kazi inakuwa ngumu. Tunavyopenda awamu ya tano, watu tunaipenda jamani, uongo mbaya. Tunafurahi, mimi nafurahi sana. Mimi nafurahi chama chetu kinafufuka, kwa sababu huwezi kuendesha chama ambacho kinasimamia serikali kama serikali inayosimamiwa haina maudhui, hatujui tunaenda wapi. Kwa hiyo inakuwa ni shida kabisa kuwa na chama ambacho ni imara. Kwa hiyo mimi naanza kuona hata kwamba kujitaja mimi ni CCM damu damu sipati tabu. Lakini watu tulianza kuingia mitini, wengine walianza kuhamia kwenye vyama vingine, wengine walianza kunyamaza tu kimya. Ukiambiwa wewe ni CCM unajitizama mara mbili, niseme ndio au hapana, kwa sababu ya huko tulikoishafika. Lakini awamu ya tano nadhani inayazingatia yote ya kuhakikisha kwamba chama kikiwa imara, bunge likiwa imara na mahakama zikiwa imara, vyote kwa pamoja nadhani tutafika katika Tanzania ambayo wengi tulitamani tangu enzi za ujana wetu.
Kwa upande wa majukumu ya bunge hakuna tofauti. Upande wa pili wenye tofauti ni mwenendo sasa, mwenendo wa bunge lenyewe, wabunge wanavotenda kazi zao, hapo kuna tofauti. Kwa wakati wangu wa bunge la wakati wangu kuna mambo mawili ambayo yana tofauti kubwa. La kwanza ni kwamba wabunge walikuwa na utii mkubwa wa kanuni za bunge na sheria za bunge. Utiifu wa wabunge wa kutii kanuni na sheria ulikuwa mkubwa zaidi kuliko sasa. La pili ni matumizi ya kile kikao cha wabunge wa CCM kinaitwa caucus, ambacho kina umuhimu mkubwa kwa upande wa wabunge wa chama tawala. Kila chama kina caucus yake, lakini kwa upande wa chama tawala, caucus, kikao cha wabunge wa CCM nje ya bunge kilikuwa kinafanyika kwa umakini mkubwa. Yaani vilikuwa vinafanyika mara nyingi, kila wakati haja inapotokea ya kujiweka sawa, kilikuwa kikao cha wabunge wa CCM kinaitwa, tunawekana sawa, halafu tukija kwenye bunge tunakuwa na kauli moja. Hayo mawili naona sasa hayapo. Hayapo. Utiifu wa kanuni hasa kwa upande wa wabunge wa upinzani umepungua sana. Wana boycott, wanasusia vikao, wanamsusia naibu spika wakati fulani pale mwanzoni, wanakiuka kanuni kwa kuzua hoja ambazo hazikubaliki na spika na kutaka jambo fulani lijadiliwe kwa dharura wakati hakuna dharura yoyote. Hayo ndiyo nimeyaona mimi kwamba yana tofauti wakati wa bunge langu mimi na wakati wa bunge la sasa.
Mimi najivunia sana sana kwamba amekuwa rais bora wa Tanzania, na wakati mwingine mwenyewe husema huyu mwalimu wangu mimi nilichomfundisha zaidi, kwa kuwa yeye alipoanza siasa, alipoingia tu bungeni akawa naibu waziri. Alikuwa hajafanya kazi hata siku moja serikalini, alikuwa hata hajui taratibu za kiserikali. Na wakati ule kulikuwa kidogo na kama kamsuguano hivi kati ya mawaziri na manaibu wao. Lakini mimi nilikuwa natambua kwamba wajibu wangu ni kumfundisha naibu yoyote atakayefika kwangu. Ningependa naibu wangu aje kuwa waziri, na kweli imetokea hivyo. Manaibu wangu wengi niliokaa nao walikuja kuwa mawaziri. Mpaka Sumaye alikuwa naibu waziri wangu nilipokuwa kilimo, amekuja kuwa waziri mkuu. Kitu kizuri ambacho mimi nilimfundisha ni kwa namna ya kuamua, kwamba unapoamua jambo la kiserikali hasa ndani ya wizara, linaandikwa, linajadiliwa, likikubaliwa linakuwa ni maamuzi, linatekelezwa. Kwa hiyo yeye wakati mwingine akiliona zuri alikuwa anasema, akaambia kusema ulilosema ni zuri, lakini ukishasema leo kesho watu watasahau kwamba wewe ulisema. Liandike kwenye kitu kinaitwa ni minute, kama wanaita nini, kwenye jalada tu hivi unaandika, inakuwa na namba yake na folio yake, unasema unaamua, ungependekeza 1 2 3, tunalijadili, ndio sasa liamue.
Kienda kule kusema, yoyote atakayefika badala yangu, badala yako, atalikuta limeandikwa. Hatasema lilisemwa tu kwenye hadharani. Hapana. Kwa hiyo hiyo alijifunza sana kwamba ukiwa na jambo liandike. Alafu kisha kuliandika likikubaliwa litekeleze. Na asiyetekeleza sasa unamwambia kwa nini hujatekeleza. Atoe sababu kwa nini hajatekeleza. Usimwadhibu kwanza. Hilo kidogo lilikuwa kidogo na alikuwa ananiona sasa huyu mama huyu. Kaambia hapana, hata watoto nyumbani unamwambia kwamba wewe tulikubaliana jambo fulani. Sasa hili wewe hukutekeleza na wewe ulikubali. Kwa hiyo kwanza nakuonya usirudie. Akirudia na ya pili ya tatu chukua hatua. Kweli kabisa, kweli kabisa. Akija ananiambia hao maengineer wanafanya hivi na hivi na hivi, ambia wape walime kwanza barua. Na ni mwandishi mzuri sana yule, anawalima barua. Ambia ya pili akirudia chukua hatua. Sasa wewe si ndio waziri? Nikamwambia sasa wewe utasema waziri kaamua. Kama ni kukuachisha kazi, kukusimamisha kazi, basi anafanya. Lakini alikuwa msikivu sana. Hakuwa mbishi sana wa kusema mbona nataka kufanya hivi kwa nguvu, lakini mbona ananikataza nisichukue. Kaambia hapana, wewe fuata taratibu, nitakuja kukusaidia huko baadaye. Na kweli baada ya miaka 5 amekuwa naibu waziri kwangu, mimi nikaondoka nikawa waziri wa afya, yeye akawa waziri wa ujenzi, na aliendesha kazi vizuri sana. Kitu kimoja ni msimamizi na mfuatiliaji sana, na nikamwambia ukisha kuamua na kikakubalika, fuatilia mtu asiache kutekeleza. Na ni jambo ambalo analo mpaka leo, ni mfuatiliaji sana. Mimi inanipa furaha kwamba nilikuwa mwalimu mzuri.
Changamoto za bunge la sasa la 11 hili ambalo mimi ni spika ni kwamba kila tunapofanya uchaguzi huwa kuna wabunge ambao hawarudi tena bungeni, kwa maana kwamba hawakuchaguliwa au hawakugombea. Sasa bunge hili la 11 karibu 70% ya wabunge hawakurudi bungeni, kwa maana kwamba 70% na kuendelea ni wabunge wapya waliochaguliwa. Unapokuwa na bunge lenye wabunge wengi kiasi hicho, hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu wanapokuja bado ni wageni, bado kanuni za bunge zinasumbua, kuzijua taratibu mbalimbali za kibunge na mambo yanavyoenda, kuyajua mamlaka yao na mipaka yao ya kazi. Mwingine akiingia anafikiria na mamlaka makubwa zaidi kuliko alionayo, mwingine jimboni kwake anafikiria yeye ndo mkuu wa wilaya, mwingine anafikiri mkuu wa wote yeye ndo mwenye. Kwa hiyo kuwaweka sawa kwamba kuna na wenzenu upande wa serikali ambao nao wana mamlaka ya namna hii na kadhalika, huchukua muda. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa imekuwa ni hiyo, kuwaelimisha wabunge kuhusu kanuni zetu, taratibu zetu. Semina mbalimbali zimefanyika kwa sababu ya upya wa wabunge walio wengi. Ndio changamoto kubwa tuliyoipata.
Bunge hili linajitahidi kutaka kwenda na kasi ya serikali, na lazima lijitahidi, na isipokuwa kasoro yake moja, watu walipoingia mwanzoni hawakuwa wanajua wanaingia katika chombo gani. Mimi bunge huwa nalifananisha na mahali patakatifu. Unapoingia mle na wewe uwe kama ni Muislamu, Waislamu waingii msikitini bila kunawa, unawe. Kwa hiyo hili bunge la tano lilihitaji kunawa katika maeneo mengine, wanawe ili waweze kukaa mahali patakatifu. Na mwanzoni marumbano yaliyokuwemo bungeni yalikuwa yanaleta najisi ndani ya bunge ili lisionekane ni mahali patakatifu. Lakini sasa tunaanza kuona mwanga. Na tunaona mwanga pia kwamba sasa hivi nadhani pia ni uzoefu, watu waliingia mle wengine hawana uzoefu. Uzoefu umepatikana wa watu kujua namna ya kujenga hoja, namna ya kusema maslahi ya taifa ni yapi, namna ya kuangalia ilani ya uchaguzi Ili ndicho chombo ambacho wanakisimamia, kwa sababu katika nchi zote serikali inapoingia madarakani ni kwamba wananchi ama wananchi raia wa nchi hiyo wamekubali kwamba ilani ya chama hicho ndio wanayoiamini. Kwa hiyo mi naona bunge linakwenda vizuri, naona Ndugai na mwenzake Dr. Tulia wako imara na wana msimamo, na wakiendelea hivi wakiwa wanaiona kasi ya serikali iliyoko madarakani chini ya Rais Pombe Joseph Magufuli, nadhani tunakwenda na matumaini ya makubwa kwamba pamoja na mabadiliko haya yanayopita pita, watu wanahama chama hiki wanaingia kile, nadhani au sehemu ya pili ya uongozi wa Magufuli ambayo mimi ninaitamani kweli, sidhani kama ni vyema kumnyima awamu ya pili. Tukimpa hiyo awamu ya pili inayoruhusiwa kikatiba, vyombo mihimili yote hii itakuwa imeshasimama vizuri sana. Kwa hiyo na bunge nalo litakuwa limeimarika. Natumaini uchaguzi ujao utatuletea wabunge ambao ni imara kufuatana na mwelekeo ambao umeshaonyeshwa na serikali ya awamu ya tano. Na nadhani bunge lilitegemea sana mwelekeo watu wakati tunaenda kwenye uchaguzi. Kasi hii watu walikuwa hawaijui, wengi walifikiria ni business as usual, lakini sasa hivi uchaguzi ujao it's not business as usual.
Nakumbuka usemi wa Mzee Mwinyi alipokuwa rais wetu, alisema hivi, kila zama ina kitabu chake. Sasa hizi ni zama tofauti, lazima ziwe na kitabu tofauti. Mimi sihusishi na mambo yasiyofaa yanayotokea bungeni kwamba ni kukua kwa demokrasia. Demokrasia ni kitu tofauti na ni kitu tofauti sana na hayo tunayoyaona.
Kwa ukali huo mimi sioni kama ni mkali. Hivi mtu anakuwaje mkali bila sababu? Naona kama kuna mtu anasema amenikaripia bila sababu aseme, lakini anakuwa mkali kwa jambo la haki. Huko nyuma tulikuwa wapole mno, mambo yanakwenda, watu wanaingiza mali kutoka nje, container zinatoka, hazifuatiliwi, watu hawalipi kodi. Sasa yeye akiwa mkali, watu walipe kodi, mtu nani anakasirika? Huyu anayekasirika kwa ukali wa Rais Magufuli analo lake jambo. Pengine alizoea kupata fedha za chee ambazo badala ya kulipa kodi anampa mtu mmoja wawili asante kwa kupitisha mali zake. Huyu anasema hapana. Sasa akisema hapana, wanasema mkali. Mimi sijaona ukali wake kwa kweli, na mimi naufurahia. Na mimi katika uongozi wangu wote, miaka yangu yote, nilianza kuwa mkuu wa wilaya, nikawa mkuu wa mkoa, nimekuwa waziri miaka 19. Swala la ukali mimi nilikuwa nalo, nilikuwa sitaki ujinga kabisa. Lakini wakati mwingine inafika mahali huwezi kuendelea na ukali wako, kwa sababu lazima lifike juu zaidi. Likifika juu zaidi, mwenye uamuzi akinyamaza, wewe unafanyeje? Inakuwa halipo. Lakini yeye kwa kweli, mimi ninasema hakuna kiongozi leo wa serikali ambaye jambo linakwenda vibaya analifikisha kwa rais, rais akanyamaza. Hawezi kunyamaza. Kwa ukali huo mimi sioni kama ni mkali. Hivi mtu anakuwaje mkali bila sababu? Naona kama kuna mtu anasema amenikaripia bila sababu aseme, lakini anakuwa mkali kwa jambo la haki. Huko nyuma tulikuwa wapole mno, mambo yanakwenda, watu wanaingiza mali kutoka nje, container zinatoka, hazifuatiliwi, watu hawalipi kodi. Sasa yeye akiwa mkali, watu walipe kodi, mtu nani anakasirika? Huyu anayekasirika kwa ukali wa Rais Magufuli analo lake jambo. Pengine alizoea kupata fedha za chee ambazo badala ya kulipa kodi anampa mtu mmoja wawili asante kwa kupitisha mali zake. Huyu anasema hapana. Sasa akisema hapana, wanasema mkali. Mimi sijaona ukali wake kwa kweli, na mimi naufurahia. Na mimi katika uongozi wangu wote, miaka yangu yote, nilianza kuwa mkuu wa wilaya, nikawa mkuu wa mkoa, nimekuwa waziri miaka 19. Swala la ukali Mimi nilikuwa nalo, nilikuwa sitaki ujinga kabisa, lakini wakati mwingine inafika mahali huwezi kuendelea na ukali wako, kwa sababu lazima lifike juu zaidi. Likifika juu zaidi, mwenye uamuzi akinyamaza, wewe unafanyeje? Inakuwa halipo. Lakini yeye kwa kweli, mimi ninasema hakuna kiongozi leo wa serikali ambaye jambo linakwenda vibaya analifikisha kwa rais, rais akanyamaza. Hawezi kunyamaza.
Kwa kipindi cha miaka 3 tumefanya kazi nyingi, na katika baadhi ya maeneo tumefanya kazi za kihistoria kabisa. Moja kwa mfano ambalo limefanyika katika kipindi hiki ni kuliweka azimio au makubaliano ambayo yalifanyika miaka ya nyuma na Mwalimu Nyerere ya kwamba Dodoma ni mji mkuu wa nchi, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais Magufuli akatoa katika mkutano mkuu wa chama kwamba sasa serikali yake inahamia Dodoma na serikali zinazofuata sasa zitafanya kazi kuanzia Dodoma. Sisi kama bunge tulitunga sheria inayotambua kwamba sasa Dodoma ni mji mkuu. Kwa miaka yote hii tangu mwaka 73 alipo rais wetu wa kwanza alipotamka jambo hili la Dodoma mji mkuu, hakukuwa na sheria yoyote. Sasa hili lilichelewesha sana habari ya Dodoma kuifanya kuwa mji mkuu. Tumepitisha sheria na kama nilivyosema, bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshaisaini, ni sheria ambayo sasa inafanya kazi, Dodoma mji mkuu. Lakini pia tumetunga sheria na kurekebisha kupitia bajeti ya serikali na sheria mbalimbali za fedha, masuala mbalimbali ya kodi na kurekebisha. Kama tunavyojua, hasa kodi nyingi zilikuwa katika mazao mbalimbali ya wakulima ambazo zilifanya bei za mazao ya wakulima yawe bei iwe ndogo. Tumerekebisha mahali pengi sana na tunaendelea kurekebisha. Lakini pia kama tunavyojua tuna matatizo ya masuala ya madawa ya kulevya duniani na nchini mwetu vile vile. Tumepokea mapendekezo kutoka serikalini ya sheria ya madawa ya kulevya, tukaifanyia mabadiliko. Sasa sheria yetu ni moja ya sheria kali kabisa za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi bila kubugudhiwa sana na masuala haya ya biashara kubwa za madawa ya kulevya. Lakini ziko sheria ambazo pia tumezipitisha sisi kama bunge. Kwa mfano moja wanaita Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty ya mwaka 2017. Hii inahakikisha na kutambua kwamba maliasili za nchi yetu ni mali ya Watanzania. Kwa mara ya kwanza ilikuwa hatujawahi kuwa na sheria namna hiyo. Sasa ni kwa sheria kwamba mali hizi, iwe ni madini, iwe ni wanyamapori, iwe ni miti, iwe ni samaki na kadhalika, ni mali ya Watanzania. Kauli ya namna hiyo tena kisheria ina faida kubwa sana kwetu. Imehakikisha sasa hawezi kuja mtu sijui ni mwekezaji sijui ni nani akajitwalia mali yetu hii na kufanya anavyotaka. Lakini pia hata matumizi ya mali hizo na namna zinavyo tuseme kama ni madini, namna yanavyochimbwa, namna yanavyoweza kusafirishwa nje, namna yanavyoweza kupeleka bandarini na kadhalika. Taratibu zote hizo zimeangaliwa na kurekebishwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini pia tumeangalia sheria ambayo ilikuwa inatupatia mrahaba wa 3% tu kutoka kwenye migodi kule, tumepandisha mpaka 6%, lakini yako maeneo mengine yasiyo ya kikodi moja kwa moja ambayo tumehakikisha kwamba huduma kwa mfano za vyakula na nini tumeweka katika sheria, hakuna kuleta kutoka nje. Migodi hii na makampuni haya makubwa yatachukua na kununua vitu vingi kutoka ndani, na hasa bidhaa zinazotokana na viwanda vyetu na wakulima wetu, kitu ambacho kitawapa faida zaidi wananchi. Na tumehakikisha halmashauri ambazo migodi hii ipo zitapata fedha kutoka katika migodi hii kutokana na mauzo kwa ujumla wake ambayo wanapata, na ni fedha maradufu kuliko walizokuwa wakipata mwanzo. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla bunge hili Katika kipindi hiki cha miaka 3 limefanya kazi kubwa, na bado kazi yetu iliyo mbele yetu ya miaka 2 ijayo ni kubwa zaidi hata kuliko tulikotoka.
Kwa maoni yangu, nafikiri bunge la sasa chini ya uongozi wa Rais Magufuli, bunge limepata ufanisi mkubwa zaidi katika kutunga sheria za kawaida na sheria za kodi. Katika hayo mawili bunge limepata ufanisi mkubwa zaidi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu sheria zote zinazotungwa na bunge zinaletwa na serikali, ni miswada ya serikali ndio inakuja bungeni, kuonyesha umahiri wa serikali ya sasa. Imeleta miswada ambayo imebadilisha kabisa sura ya nchi yetu, hususan sheria za kudhibiti biashara ya madini. Hizo tulikuwa na sheria za madini, lakini hazikuwa na manufaa makubwa kama tunayoyaona sasa kwa upande wa kudhibiti biashara hiyo. Zimekuja sheria mbili muhimu maalum zimetungwa na zimeletwa na serikali ya sasa, zimepita. Ufanisi wa upande wa kutunga sheria ni mkubwa zaidi katika kipindi hiki cha miaka ya uongozi wa Rais Magufuli kutokana na miswada ya serikali kuliko ilivyokuwa wakati wa bunge langu mimi. Sheria za mapato ya serikali hizo ndio zinatungwa kila mwaka wakati wa bajeti. Yani wabunge wanazungumzia mapendekezo ya serikali ya matumizi ya mapato na matumizi. Hatimaye wakisha kubaliana kwamba mawazo ya serikali ni mazuri, bunge linatunga sheria sasa ya kuwezesha serikali kupata mapato hayo. Hilo nalo limekuwa na mafanikio makubwa sasa kuliko siku za nyuma kwa sababu ndio imewezesha serikali kuweza kupata matrilioni katika mwaka mmoja badala ya mabilioni tulikuwa tunapata wakati wa nyuma.
Uzuri wa bunge, mnatunga taratibu wenyewe. Sasa wasipotumia taratibu walizozitunga wenyewe, wanataka nani awasimamie? Na uzuri wa bunge ni kwamba hakuna muhimili unaoweza kuingilia taratibu zake, zinatungwa na wabunge wenyewe. Kwa hiyo hakuna anayewaburuza isipokuwa watu, kwa sababu mimi nafikiria kipindi kilichopita unawezekana ukaburuzwa zaidi kuliko kipindi hiki, kwa sababu hiki awamu ya 5 inaonyesha njia kabisa, tunaenda wapi. Sasa usipoenda na serikali ambayo unapaswa kuisimamia utaburuzwa. Sasa labda kuburuzwa kunatokana na kasi. Kama kuna mtu kahema, basi anaona la, tunaburuzwa, kumbe amehema, majukumu yamemzidi kimo. Kwa mfano ukitizama ile sheria ya madini imeendana na kasi ya serikali ambayo baada ya kugundua kwamba tunapoteza rasilimali nyingi, huwezi kusimamia bila kuwa na sheria. Na serikali hii nadhani iko conscious ya kwamba inachukua hatua, lakini kwa kupitia utungaji wa sheria, ili sheria ndiyo isimamie. Na huo ni utendaji kazi ambao unaona kwamba bunge linatambua ya kwamba lazima litunge sheria zinazolingana na wakati uliopo na mahitaji ya taifa. Na nadhani kwa kipindi hiki wamefanya vizuri. Bado kuna sheria nyingi zinahitaji kubadilishwa, nyingi tu. Ukizitizama sheria zetu nyingi zinahitaji kubadilishwa, zinahitaji kusahihishwa. Nyingine ukizisoma zina makosa ya hapa na pale, au wakati muda umepita zimetungwa, nyingine mpaka za Indian law zimo. Sasa wakati ule tulikuwa na wakoloni umepita, inapaswa tuzibadilishe. Sheria ya ndoa kwa mfano ya 1972 imepitwa na wakati, muda ni mrefu mno umepita, watu wamebadilika, wanaume na wanawake tulionao sasa ni tofauti. Na ndio maana mimi nimefika mahali nasema Tunavyozungumza sana juu ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, imefika wakati tuwe na mjadala wa mabadiliko ya tabia watu. Watu tulionao leo, hata sisi tulio hai, sio wale nilioona nilipokuwa shule ya msingi. Kwa hiyo tabia zimebadilika kama vile tabia nchi inavyobadilika na mambo yanavyobadilika kulingana na tabia nchi, na sisi binadamu tumebadilika. Kwa hiyo sheria nazo lazima zibadilike kwa kasi. Kwa hiyo bunge liongeze kasi ya kuangalia sheria hizi na kuzitunga kulingana na mahitaji ambayo tunayaona sasa.
Haya mambo ya ukwepaji kodi kwa mfano, hizi hela sasa hivi watu wanazolipa kodi mpaka zinakusanywa na serikali, huko nyuma zilikuwa nyingi zaidi kuliko sasa hivi. Sasa hivi mtu analipa kodi kwa biashara yake, kwa shughuli yake halali. Huko nyuma kulikuwa mambo mengi yasiyokuwa halali, kwa hiyo watu walikuwa wanakwepa kodi. Yana umuhimu mkubwa sana sana. Swala la Stiegler's Gorge mimi nimelisikia kutoka kwa Mwalimu Nyerere, ndiye aliyelibuni, ndiye aliyeliota, lakini alikuwa anapingwa hivi hivi, pinga hasa watu, oh, utaharibu mazingira, oh, utafanya hivi. Lilimshinda nguvu, nasema Mwalimu, swala hili la Stiegler's Gorge. Lakini rais wa awamu ya 5 amelivalia njuga na tumeanza. Ni huwa naona, niliona kwenye TV kuna kazi imekwisha anza kule. Sasa kuna mambo mengine wanasema, oh, mambo ya dunia, sijui tutaharibu mazingira. Mazingira hayaharibiki kwa kujenga bwawa ambalo litaleta manufaa. Sasa hivi ule mto ulikuwa unatuletea mazingira mabaya sana wakati wa mafuriko. Moja itakalofanyika ni kwamba mafuriko yatakuwa kidogo yamepungua, lakini yamepungua, tutapata umeme pale. Mimi nina hakika hata Watanzania watapata kazi kubwa pale, na lile bwawa litakuwa kama ziwa na watu tutapata samaki. Kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini ni ubunifu wake na uthubutu wake. Ameshinda majaribu, ameyashinda. Sio hiyo tu, sio Stiegler's Gorge jamani, kuna swala la reli. Yaani sisi tumerithi reli ya mkoloni wa Kijerumani 1900 sijui kumi na ngapi huko ilipojengwa. Kweli amesimama, ameonyesha nia. Na ukitaka kujenga uchumi wa nchi lazima uendeleze miundombinu ya usafirishaji. Biashara bila usafirishaji wa meli, wa anga, wa reli, wa biashara, hakuna biashara. Ona tu jambo dogo tu la kuweka lami kutoka Dar es Salaam sasa mpaka Mwanza inakwenda mpaka nje ya nchi. Ona magari yaliyoongezeka. Lakini pia katika hilo kuna watu hawataki reli, kwa sababu unaposafirisha mizigo yako kwa reli, kwanza ni rahisi kwamba mabehewa yale yanachukua mzigo mkubwa sana, hayaingiliani tena na kuharibu barabara. Lakini kuna watu walikuwa na malori lao, walifanya biashara kabisa ya haya malori makubwa makubwa. Reli kwao ilikuwa ni kitu ambacho hata hawakitaki hata kidogo. Sasa mimi sijui kwa sababu gani walikuwa wanasikilizwa, na reli yenyewe ya kati ikafungwa. Wache tu kwamba ilikuwa inajikongoja na yenyewe ikafa. Sasa malori yakawa yanatawala nchi mzima, yanatembea, utafikiri kitu gani? Huyu anasema hapana, tutasafirisha kweli malori, lakini tutafufua reli hiyo hiyo ya zamani. Mpaka leo imeanza kazi, mpaka leo imeanza. Ilikuwa imefungwa, lakini sasa imeanza. Watu wanapitisha mizigo, watu wanasafiri kwa reli hiyo ya kati ya zamani, lakini anaweka reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, amesema sijui saa 2, mpaka Dodoma saa ngapi?
Yaani sijui, namwombea Mwenyezi Mungu hili jambo liishe kabla muhula wake wa pili haujamalizika. Na kwa kweli atakuja kukumbukwa, atakuja kukumbukwa. Sidhani kama tutamkumbuka kama tunavyomkumbuka Mwalimu leo. Lingine ni Dodoma. Mimi nimewahi kuwa waziri wa ustawishaji makao makuu. Nilijaribu kwenda kwenye baraza la mawaziri nikasema tukiamua wizara fulani ihamie Dodoma, tuitangaze kwenye gazeti la serikali. Yaani iwe sheria. Hamna. Pigania nayo, pigania hivi mara hivi tu. Wanakuja Dodoma katikati ya wiki, wote wako Dar es Salaam. Sasa wakienda Dar es Salaam wanapata posho, manake nje ya wizara. Halafu wanarudi tena. Ndio hivyo tu ilivyokuwa kwa kweli, ilikuwa ngumu na gharama kubwa. Gharama nyingi ilikuwa ni gharama za watu kusafiri kutoka Dodoma, Dar es Salaam, Dar es Salaam Dodoma na kujilipa posho. Na watu walikuwa na nyumba mbili mbili. Kwa na nyumba Dar es Salaam, kulikuwa na nyumba Dodoma. Sasa yote ni gharama ya serikali. Lakini bahati njema mimi wakati nikiwa na yeye alikuwa wakati ule yeye hata alikuwa bado sio kiongozi, alikuwa anafundisha sijui wapi huko. Lakini baadaye ameingia ndani ya bunge, amekuta sarakasi ya Dodoma. Na uzuri wake Rais Magufuli anampenda Mwalimu kutoka moyoni mwake.
Unapoleta usawa ndani ya elimu, umeleta msingi mkubwa sana wa usawa. Unapoanza kupiga rushwa vita, umeleta nafasi kubwa sana na umetoa fursa kwa mwanamke kuweza kuingia katika maamuzi na kuweza kuwa katika ngazi za juu. Mi kila siku huwa napenda kusema, yani ningekuwa narudisha kidogo umri wangu nyuma, ningeenda kwa speed, I want to hire and fire. Unaona? Nifike hapo ya kwamba mwanamke naye ana uwezo wa kusema, nitumie neno la rais, kutumbua. Niwe na nafasi ya kutumbua. Hiyo nafasi kwa wanawake hatuna, na hatuna kwa sababu ya hiyo misingi ya elimu, kwa sababu ya matatizo tunayoyapata kiafya. Mwanamke unatumia muda wako mwingi katika umri wa kuzaa wanadamu wengine na katika hali duni ya afya. Kwa hiyo serikali inapobadilisha na kuleta mifumo mizuri ya afya, inamjenga huyu mwanamke. Kwa hiyo hizi fursa anazozifungua rais, zinazofunguliwa na rais ya Magufuli na serikali ya Rais Magufuli, ni fursa ambazo mimi naziona tuzishike hizo ili ziweke hiyo misingi na akina mama tuweze kupenya katika nyanja za uchumi, tupenye katika nyanja za siasa na mahali pote.
Mimi kwa muda mwingi kama nilivyosema nilikuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, nilikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kwa muda wa miaka 14, na nilikuwa ni mpiga debe kweli kweli kwa usawa wa wanawake, kwa napigia kweli kweli. Ni vile nimemaliza muda wangu wakati rais huyu anaingia. Nafikiri ningekuwepo mle hata ndani ya kamati kuu angekuwa ameisikia sauti yangu, lakini alikwisha kuisikia. Nasema katika swala la vijana, ni serikali ipi iliyowahi kuteua mawaziri na viongozi mbalimbali vijana ndani ya serikali? Huyu vijana waseme lingine, lakini mawaziri ukiwaachia wachache tu, sijui wawili watatu, wote ni vijana. Zamani pengine watu walikuwa hawana imani sana na vijana, lakini Rais Magufuli ameonyesha imani kubwa kwa vijana. Tena sio vijana wavulana tu, na wanawake. Amechagua wanawake wengi tu katika serikali. Kwa hiyo mimi hilo nataka niseme tusisahau, na vijana wa Tanzania lazima wamshukuru na wampongeze Rais Magufuli kwa kuwaamini vijana wa kike na wa kiume Kuwapa madaraka katika serikali yake. Hili jambo watu wengi hawalisemi, hawalisemi kabisa. Lakini sisi ambao tunaona, sisi ambao tulikuwa tunapigania haki hizi, sasa tunayaona vizuri zaidi. Mawaziri hawa, hasa hawa kina mama, wana madaraka makubwa sana. Wanafanya, wako katika wizara ambazo zamani ilikuwa wanawake wanafikiri hawawezi, lakini wameweza. Tunawaona, tunawasikia.
Katika ziara zote ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya mikoani kutembelea wananchi, wabunge wa maeneo husika wanahudhuria, wabunge wa kamati mbalimbali kutegemeana na miradi inayoenda kushughulikiwa. Kama ni ya maji basi kamati za maji, kama ni ya barabara ni kamati za miundombinu na kadhalika. Wamekuwa wakifika huko na kushirikishwa na wametuletea ripoti zao kwamba wanaridhishwa na utendaji wa kazi wa serikali na matumizi ya fedha za umma. Na kwa kiasi kikubwa bunge tumeshuhudia kwamba matumizi ya fedha za serikali yamekuwa bora na bora zaidi kupitia mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali CAG, ripoti zake ambazo huja hapa bungeni na sisi tunazitumia ripoti zile kujua namna gani serikali inafanya kazi zake. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa ujumla wake utendaji wa serikali wa Mheshimiwa Rais umekuwa mzuri sana, na kumetokea jambo ambalo halijawahi kutokea toka uhuru, kwamba wabunge wanafikia mahali pa kujiuzulu toka kwenye vyama vyao na hasa kutoka vyama vya upinzani na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kujiunga chama ambacho Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wake. Hili jambo ni alama kubwa sana ya kukubalika, haijawahi kutokea hata wakati mmoja katika mabunge yaliyopita.
Haijavurugwa na mtu yeyote. Sheria hiyo inatoa uhuru kwa wabunge kusema wanaloliona linafaa ndani ya bunge bila kuogopa kushtakiwa. Bila kuogopa kushtakiwa. Yaani wanayoyasema bungeni hawawezi mtu akawapeleka mahakamani kwamba akaadhibiwa kwa maneno aliyoyasema bungeni. Haiwezekani. Kwa hiyo mtu akisema kwamba uhuru wa bunge umeongezeka au umepungua, nadhani hatakuwa hajui maana ya uhuru wa bunge ni nini. Uhuru wa bunge uko katika sheria ya bunge ya maadili ambayo inawapa wabunge uhuru kusema bila kuogopa kwamba watashtakiwa. Ndio uhuru wa bunge. Uhuru upo, uhuru ule upo hivi sasa kwa kiwango kikubwa kabisa. Hakuna aliyewahi kushtakiwa kwamba umesema hili katika bunge. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwamba pengine ni kiwango cha uelewa wa watu ndicho kinaleta matatizo. Wakielewa kama ninavyoeleza sasa, wataona kwamba bunge lina uhuru kamili, limekuwa na uhuru kamili miaka yote na litaendelea kuwa na uhuru kamili kama ulivyotamkwa kwenye sheria yake.
Kwanza lazima tumwombee rais, tumwombee asikate tamaa, maanake kuna wanaokatisha tamaa jamani, wanaandika huku na huku, wanatumia hata watu wa nje, wanatumia vitu vingi. Asikate tamaa, kwa sababu inafika mahali mtu binadamu anaweza akasema katika hali hii basi, asije akasubutu. Tumsupport, lazima tumpe nguvu zetu zote, tumpe nguvu na tumuinue afanye mambo makubwa zaidi kwa nchi yetu. Na kama dunia mzima inatamani wangekuwa na Magufuli, wanasema the Magulification of Africa, wanatamani watu hivyo. Unajua kwa kweli mtu nyumbani kwake haonekani tu, labda sisi tunamuona ni mtu wa kawaida, lakini dunia inajua tumepata mtu, na watu wanatamani, hata majirani zetu wanatamani. Wengine wanasema angekuja hata wiki moja tu hapa kwetu tumuone. Wanatamani hata kule kumuona tu. Tumpe moyo. Mimi ninaomba akimaliza muda wake huu mwaka wa 4 na wa 5, Mimi nina hakika atapata na muhula wake wa pili, na katika muhula huo wa pili atamalizia shughuli zote hizi alizozianza na zingine atakazozianza wataendeleza wengine, na huyu atakaye kuja badala yake ataona aibu kama hataendeleza mambo aliyoyaanzisha. Ni aibu kubwa, watu wataona. Watu wamesema juu ya ndege, nani anapanda ndege? Wale wale waliokuwa wanaisema wanapanda, tunapanda, tunapanda. Yaani sasa hivi nyinyi mmekuja leo kwa ndege. La pili ambalo hatulisemi, watu wanalalamika, oh, pesa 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 hazionekani. Ni mtumishi gani ambaye hajapata mshahara? Huko nyuma kulikuwa watu wanakaa miezi miwili mitatu mishahara hawajapata. Tangu ameingia yeye katika mambo amerekebisha ni watu kupata mshahara kila mwezi, mshahara wake ule ule. Sasa anasema sasa hela hazionekani. Wewe ulikuwa unapata mshahara wako, hizo zisizoonekana unazokosa leo zilikuwa zinatoka wapi? Ndio rushwa ambayo yeye ameipiga vita na watu kukiuka tu sheria mbalimbali ili wapate fedha za ziada. Anasema fedha zimezuiliwa, hazionekani kwenye zile za kuweka kwenye socks ambazo watu walikuwa hata wanazipata wapi sijui. Serikali inasema shule tutajenga kwa shilingi milioni 20, alafu mtu anasema shule hii imejengwa kwa milioni 40, 20 zimepigwa. Hizo amezuia. Sasa hizo 20 zile za ziada ndizo hizo zilikuwa zinaonekana ovyo ovyo huko, mpaka watu wanakuwa na hela za kuchezea bila hata, yani hata kuwa mtumishi wa serikali ulikuwa huoni, hakuna heshima. Hao wa barabarani ndio walikuwa na pesa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa hataki kufanya kazi, anataka kupata pesa ya kawaida isiyokuwa ya isiyoifanyia kazi, ya wizi. Sasa mtu amezuia wizi, maana yake amezuia pesa iliyokuwa inazubaa, watu wanakula bila kuwa tena kwa sababu hiyo kulikuwa na matumizi ya hovyo kabisa. Hela ambayo hukuifanyia kazi unaitumia vibaya sana. Lakini hela ya sasa ukiipata, kwanza unafanyia bajeti, hutaki uitumie hovyo hovyo kwa sababu hakuna nyingine inayotoka pembeni. Sasa ndipo watu wanasema haionekani, haionekani, lakini hela iko, hela iko, ila watu tutumie vizuri vipato vyetu. Kama tunataka kujiongezea kipato, kama uko Ukerewe, nenda kafanya shughuli ya uvuvi. Kama uko sehemu nyingine ya kulima, nenda kalime nyanya, uuze nyanya, huku ukifanya kazi yako utapata fedha za ziada, lakini sio za wizi.
Wala asisikilize maneno ya watu. Watu tumesema tangu tujitawale, hatuchoki. Tutende tu sasa hivi, tutende hayo mengine, wacha waseme, acha waseme, acha wakosoe, wacha waseme hiki hakifai, wene asonge mbele tu, asonge mbele. Na ninashukuru ana ujasiri, ujasiri wa kitoto. Unajua watoto ndio wenye ujasiri kama alionao, na ndio maana watoto ni malaika, tunawaita malaika, hawana dhambi. Akikuona hakupendi atakwambia mimi sikupendi. Haka katoto nimekuja nyumbani kwao alafu kananirukia, mimi sikupendi, sipendi shati yako. Magufuli ana ujasiri wa kitoto, autumie huo huo ujasiri wa kitoto, tusonge mbele. Na walio bado na wote tuna nguvu, hata mimi bado na nguvu huku, lakini sio huko mbele, mstari wa mbele nitatapika damu. Kwa hiyo wacha nibaki huku nyuma, lakini huku nyuma napo tuna nafasi kubwa ya kumsaidia kujenga uzalendo, kumsaidia kufanya kazi zake vizuri, na kumsaidia hata kuwazomea. Hatuwezi kuwapiga, kuwazomea tu wale ambao hawatutakii mema. Kwanza bunge lijiandae, wanaotaka kurudi bungeni wajitizame upya. Si vema ukataka kurudi bungeni wakati kasi yako haifikii pale ambapo Rais Magufuli ameifikisha. Utahema, utatapika na damu. Kwa hiyo watu wajipime kabisa kama kweli wanaweza kwenda na kasi hiyo. Alafu wapiga kura wenyewe ni wapya kabisa, watu wasifikirie ni wale wale.
Wale ambao sasa Magufuli amewaelimisha, wameanza kujua tulishapoteza utu wetu, tunakwenda hivi. Hata kuja kukupigia wewe kura ambayo unakwenda kutanguliza rushwa. Na wana akili, na tutapiga kampeni watu kwamba watu watambue haki zao, sio kwamba wachague fulani, watambue haki zao. Mwenzako anakuhonga shilingi 1,000 ya kwenda kunywea gongo, kama vile viroba. Jamani, mimi nimefurahi viroba vimefutwa. Yaani hayo ndio mabadiliko ambayo unaweza kuona yanaweza kuletwa na kitu. Viroba vilikuwa vinaua taifa. Watu wajikosoe tu, aone kama alikuwa mwizi aache, alikuwa mlevi aache, alikuwa mbea aache, vitu kama hivyo. Nakumbuka wakati fulani Mwalimu Nyerere aliwatangaza wambea wa taifa hili, akawatangaza kwenye redio. Mimi nadhani watu walianza kuwa wambea, watu walikuwa walaghai, watu walikuwa, tujisaishe tu, tusione aibu ya kwamba mtu atasema sasa huyu naye vipi. Tujisaishe.
Waendelee kutii kanuni za bunge bila shuruti, kwa sababu Mheshimiwa Spika yuko pale kusimamia kanuni za bunge. Sasa ukikosea lazima atakurekebisha.
Baada ya uchaguzi, siasa zote huhamia bungeni, na hapa bungeni tuna vyama vya aina tofauti tofauti, kwa maana kwa ujumla tuna vyama vitano: CCM, ACT, NCCR, CUF pamoja na Chadema. Lakini tumeweza kama wabunge kufanya kazi na kuhakikisha kwamba wajibu wetu kwa Watanzania unatekelezwa na unatekelezwa kwa wakati na unatekelezwa vizuri.